Mwaka 2015, wakati Mheshimiwa Rais anazindua Bunge tarehe 21 Novemba, pamoja na mambo mengine alieleza changamoto ambazo alikutana nazo katika ziara zake za kampeni, na kuhusu sekta ya maji alisema wazi kwamba kuna kero na changamoto kubwa sana ya maji hasa vijijini, na akaeleza kwamba lengo lake la serikali yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ni kukamilisha miradi iliyokuwa inaendelea na kuanzisha miradi mipya ili hatimaye tuweze kumtua mama ndoo. Na akamalizia kwa kusema kwamba hatuwezi kupambana na umaskini bila kutatua changamoto ya maji safi na salama. Na sisi kwa kweli huo ndio umekuwa mwongozo wetu kama wizara tangu kipindi kile alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais. Tunatekeleza miradi 1423. Inamaanisha mradi huu wa leo ambao tumesaini leo ni mradi wa 1424. Na katika miradi hiyo tumeshakamilisha miradi 792. Miradi 631 inaendelea. Katika miradi hii, miradi mikubwa ambayo inafadhiliwa au kugharamiwa kwa fedha za nje kwa njia ya misaada au mikopo nafuu kama Katibu Mkuu alivyoeleza, tunayo miradi katika miji takriban 35. Katika miradi hii yote hii ukijumlisha inatugharimu shilingi trilioni 3.3. Nazungumzia miradi pia ikiwemo mradi ambao tunakwenda kuanza kutekeleza tuliosaini hivi karibuni wa dola milioni 500 wa India ambao ni karibu trilioni 1.23. Lakini kwa vijijini, Katibu Mkuu WizaraYaFedhaNaMipango alisaini pia hivi karibuni mradi wa shilingi bilioni 800. Inamaanisha unatupeleka katika miradi yote ambayo inafadhiliwa na fedha za nje trilioni 4.1. Kwa hivyo sekta ya maji katika nchi hii kwa kweli ni miongoni mwa sekta ambazo WizaraYaFedhaNaMipango na Mheshimiwa Rais mwenyewe ameipa kipaumbele sana. Ni kwa sababu hiyo tumeweza kupiga hatua kubwa kutoka asilimia 47 ya coverage ya maji vijijini mwaka 2015 mpaka tunavyozungumza leo asilimia 71, 70.1. Hiyo ni mpaka wakati tunawasilisha bajeti yetu mwezi Aprili mwaka huu. Na mijini tumeshasogea kutoka asilimia 74 mpaka asilimia 85 mpaka mwezi Aprili. Kwa sababu miradi hii ambayo inaendelea yote pamoja na ambayo tuna sign, tuna matumaini makubwa sana ifikapo mwisho wa mwaka huu kama ambavyo tuliahidiwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumetekeleza ile target ambayo tulipewa. Kwa nataka kuchukua nafasi hii kwa kweli kushukuru sana WizaraYaFedhaNaMipango na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa vibali vya kuweza kuendelea na miradi hii ambayo ni miradi muhimu sana. Sasa kwa mradi ambao tumesaini leo, kama alivyosema Katibu Mkuu, mji wa Morogoro ni moja ya miji ambayo ina changamoto kubwa sana za maji hapa nchini. Kama alivyosema, tunavyozungumza, uwezo wetu wa kuzalisha maji pale kwa sasa ni mita za ujazo 37,000 peke yake, wakati mahitaji ya sasa ni mita za ujazo 67,000. Kwa hivyo utakuta kwamba tuna upungufu wa karibu mita za ujazo 30,000. Tunaposaini mradi huu leo, sisi moja kwa moja tunaanza na taratibu za manunuzi na tutaanza na huu mradi utakuwa na hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ya haraka, tunaita immediate works. Na immediate works utahusisha kupanua uwezo wa bwawa la Mindu la kuzalisha maji ili haraka sana tuweze kufikisha mita za ujazo 54,000 ambayo itatupelekea mpaka karibu asilimia 75 mpaka asilimia 80. And then baada ya hapo tutaenda kutekeleza zile kazi ambazo Katibu Mkuu amezieleza pamoja na Stefan. Lengo ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 mji wa Morogoro uweze kupata coverage ya asilimia 90, lakini mpaka mwaka 2035 tumeweza kufikia asilimia 100. Kwa mradi huu ni neema kubwa sana kwa wakazi wa mji wa Morogoro, wale wakazi wa Kihonda ambao kila siku wananipigia simu wakilalamika upungufu wa maji. Sasa tumepata mwarobaini. Sisi kama wizara na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri tuseme tu kwamba tutausimamia mradi huu kwa kasi nzuri, na tumepata kijana pale, mkurugenzi mtendaji ni mahiri sana, mzuri sana kusimamia miradi. Kwa tunaamini kwamba mradi huu utatekelezwa kwa wakati ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Morogoro wanapata huduma hii mapema iwezekanavyo.